Sasa bwana, wakati mwezi mtukufu wa Ramadhani ukifahamika ulimwenguni kote kama mwezi ambao Waislamu wote huwa wanafanya toba na kumtaka radhi Mola wao, lakini pia huwa wanautumia mwezi huo kumaliza vinyongo baina yao walio Waislamu na wasio Waislamu na kutaka kusameheana ili funga zao zipokelewe kikamilifu. Mwezi huu bwana huwa hautuachi salama, haswa katika pande zetu hizi za mitandao ya kijamii. Lakini taarifa ambayo imedondoka hivi punde ni kwamba msanii wa kizazi kipya Rajab, au anafahamika kwa jina maarufu la Harmonize, ameposti katika peji yake ya Instagram akionyesha kumtaka radhi miongoni mwa watu ambao yeye anahisi kwamba alishawahi kuwakosea. Si mwingine huyu tunamwongelea Nasib, au anafahamika kwa jina la Diamond Platnumz, na akimtaka kwamba Harmonize ameenda mbali kumtaka Diamond Platnumz wamalize changamoto ambazo wapo nazo na wamalize migogoro na sintofahamu ambayo ipo kati yao ili yeye funga yake katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ipate kupokelewa kikamilifu. Haya yote yamekuwa ni matokeo baada ya siku kadhaa nyuma Harmonize kuonesha respect ya vitu ambavyo Diamond Platnumz anavifanya katika usiku wa tuzo za Trace Award ambazo zilifanyika pale visiwani Zanzibar. Moja ya respect ambazo Harmonize alionyesha ni Diamond kwenda na msafara wake wa magari wa zaidi ya bilioni 2 ambao ulikuwepo pale visiwani Zanzibar na kuonesha ukubwa, lakini pia kuleta heshima kwa taifa letu kutokana na msafara ambao alibeba na heshima ambayo Diamond Platnumz alipewa. Lakini pamoja na yote, Harmonize amemtaka radhi na kutaka wamalize changamoto zao, na ameenda mbali zaidi na kumtaka bwana Diamond Platnumz alipokee jina ambalo yeye Harmonize na wanakijiji wa kijijini kwao kule Mtwara wameamua kuupa msikiti ule jina la Al-Masjid Nasib kama pongezi na kuenzi mchango wake mkubwa katika ujenzi wa msikiti huo. Sasa siku zote tumekaa tunazoea kwamba mwezi wa Ramadhani huwa unapita na mambo yanakuwa tulivu, lakini utulivu wake huwa unakuja pia na haya. Kwa hiyo kaa kijanja, kaa muda wowote tayari kupokea taarifa muhimu kama hizi, haswa kupitia chaneli yako pendwa ya TPF.